Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Ya Rabbi as'aluka bi asma'ika al-a'zam wa binurika al-aqram hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukaweza kufika katika kikao chetu hichi adhimu sana. Kwa wale ambao wanatufuatilia chaneli yetu katika dunia kwa ujumla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri katika lile ambalo mnalolifanya, kwa sababu katika ulimwengu sasa wa mitandao kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika, lakini wewe ukayaacha yale ukasema kwamba mimi ni subscribe chaneli hii kwa sababu kuna kheri ndani yake na kuna mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo ya kuelimika na kuna mambo ambayo kwangu mimi yana faida katika dunia na akhera. Kwa hiyo ukamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi niwe mmojawapo katika watu ambao wanafuatilia vipindi hivi vya New Nuru Cinema. Kwa hiyo Allah akulipe ujira uliokuwa bora. Ikiwa una maradhi, basi Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi yale. Ikiwa una mitihani mbalimbali ya mabalaa, basi Mwenyezi Mungu akuvue. Ikiwa una misukosuko mbalimbali, misukosuko hii labda inatokana na binadamu au inatokana na mashetani au inatokana na mabalaa mbalimbali, basi inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akufanikishe, akuondoe katika lile jambo ambalo limekuwa kwako kikwazo katika maisha, likawagumu katika namna ambayo ipo kwa uwezo wake Rabbal Arshil Azim. Leo katika mada yetu tunakwenda kuelezea habari za ndoto, na leo ni siku ya ndoto. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuelewe kwamba binadamu anapolala usiku lazima ataota, na ikiwa mtu haoti basi huyo ana tatizo, kwa sababu hakuna binadamu asiyeota. Ikiwa wewe huoti, na maana huna maono, na ndoto ya Muislamu ni juz'un min khamsatu wa arba'ina, ni sehemu katika sehemu ya fikishio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kwake, na ndio maana hata mitume walikuwa wakiota. Tukiangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoota kwamba ataingia fathu Maka, Mwenyezi Mungu anasema laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqqi latadkhulunna almasjid alharama insha Allahu aminin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameitaja ndoto kwamba imo inachukua sehemu fulani ya mwanadamu, kwamba mwanadamu huwa anaota. Tukiangalia Nabii Ibrahim alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba amchinje mwanawe, lakini aliambiwa kwa njia ya maono. Na mitume wanavyoota inakuwa ni sehemu katika sehemu ya wahai, lakini binadamu vile vile anaweza akapewa maono na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia ya ndoto. Kwa sababu gani nikazungumza kwamba binadamu atapata maono fulani katika ndoto yake au maono fulani labda katika anapoota? Kwanza mtu lazima ajue kwamba arruya thalathat aqsami, ndoto zimegawika katika makundi matatu. Yani ndoto zina makundi matatu. Al-awwal, kundi la kwanza, ru'yatun min Allahi azza wa jalla, ni ndoto ambazo zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hizi ndo ndoto ambazo mitume ameota. Hata wewe unaweza ukaota ndoto hizi ambazo za kheri kheri, hakuna shari ndani yake. Unaweza ukaota labda umevaa tai vizuri, unaweza ukaota labda uko ofisini, unaweza ukaota labda unafanya kazi, unaweza ukaota labda upo mwenyewe katika ibada zako, upo katika adhkari zako, upo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni ndoto ambazo ru'ya min Allahi azza wa jalla, zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna ru'ya ya pili au ndoto ya pili, hilmu minashaitani. Hizi zinatokana na matatizo ya kishetani. Yani mtu akiota automatic anakuwa tayari ameburuzwa na shetani katika usingizi wake. Kwa hiyo kuna vitu vitabadilika katika ile ndoto, inaweza tahazina lahu, ikamhuzunisha au ikamletea matatizo au ikamletea wasiwasi au ikamshtua ndoto ile au ikamletea vitu vya aina mbalimbali katika ule usingizi wake ambao kaota. Kwa hiyo ilmu minashaitani, hii ni ndoto katika ndoto ambazo za shetani.
Wa minha, lakini ndoto ya tatu hii ni hadithu linafsi, kwamba mtu labda akakamata kitu mchana mzima akakihisi kitu fulani, labda kinamjia, labda akaona mchana mzima akamfikiria sana nyoka, lakini usiku nyoka yule akatokea. Hii inakuwa hadithu nafsi, kwamba alikibeba kile kitu lakini kikamtokea kweli katika ndoto, kwa sababu amekileta katika aina mbalimbali. Lakini sisi hatutachukua hii ndoto ya ru'yatu min Allah wala hadithu nafsi, tutakwenda katika hii ndoto ya pili, hilmun min ashaitani, ndoto ambazo zinabebwa na mashetani au zina upeo fulani, ambazo ndoto hizi mtu akiota anatakiwa atafute ufasiri uliokuwa bora kabisa, kwa sababu hajui katika ndoto ile kuna tatizo gani limeweza kumtokea. Kwa hiyo lazima hapa atafute muabir au yule mfasiri wa ndoto akamuelezea ndoto ile, rumuzi yake, wa saatiha, na saa yake, labda aliota namna gani, akaota kitu gani, labda ameota pesa, ameota mali, ameota marupia, ameota dinari, labda ameota mashetani, ameota nini. Maana kuna ufasiri ambao anatakiwa aweze kujua yule mfasiri katika ile ndoto. Wa minha, lakini jambo lingine, ayatafakara fi ru'ya nuqsun alayhi, lazima aangalie mtu akiota labda amepata nuksi katika ndoto. Maana katika ndoto kuna anaweza mtu akatokewa na nuksi, yani kaota labda watu wote wamepewa vyeti bora lakini yeye kafeli. Akaota labda kwamba watu wote wamefanikiwa, wameingia katika sehemu maalum, lakini yeye ameambiwa wewe rudi. Labda akaota labda yupo katika maeneo fulani, lakini kumbe maeneo yale ikawa sio, ni tofauti na kile ambacho alichokiota. Kwa hiyo tafakar fi, atafakari kwake kwamba alaihi nuksi, labda kuna nuksi imekuja ndani yake. Fa in kana khaira, ndoto ile ikiwa ya khairi, khabaraha, basi lazima aikamate. Wabasharaha, na iwe inatoa bishara, yani iwe ipate ufasiri wa ile ndoto. Sahibiha, kwa yule aliyekuwa anatafsiri ile ndoto. Ina maana sio kila ndoto unaweza kumwambia mtu tu akakutafsiria, lazima apatikane muabir, yule mfasiri ambaye atakuwa anajua ile ndoto. Kabla taabiriha, na huyo mfasiri kabla ya kutafsiri ndoto lazima ajue usulu ru'ya, aina usulu ru'ya, zile 10 commandments za kutafsiri ndoto na kuweza kujua kwamba zile sheria za kutafsiri ndoto zikoje. Sio anaweza kuvamia tu akasema mimi ni mfasiri wa ile ndoto. Wa in kanat sharru, lakini ndoto ile ikiwa ya shari, ikiwa mbaya, manake ikiwa labda kaota jini au kaota uchawi, labda kaota anafukuzwa, labda kaota labda watu wanamtikisa duniani, labda kaota huko mandoto mabaya machafu machafu, labda kaota anaingiliwa. Basi ikiwa ndoto ya shari, ala ta'biriha, yule mfasiri wa ile ndoto, min ahsana mutajammila, amwambie kwamba hii ndoto ni mbaya, lakini ahsana mutajammila, vile vile inaweza ndoto hii ikakusanya mambo yaliyokuwa bora kabisa katika maisha yako. Na maana ukiota ndoto mbaya, si kwa maana labda ndoto mbaya ni moja kwa moja ndoto mbaya, hapana. Kuna ahsana tuamiha, kwamba inaweza ndoto mbaya ikawa ndoto nzuri na ndoto nzuri ikawa ndoto mbaya, lakini sharti mtu lazima hapa awe ana elimu katika masuala haya, aweze kujua yule mfasiri wa ile ndoto kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kana ba'dhuha khairu, lakini zile ndoto ambazo za khairi, gharidhan bainahuma min ahadha bi arhamiha, zinakwenda zile ndoto za kheri kwamba baadaye zinatokea kweli ile kheri ambayo ameiota. Yani wewe ukiota kheri siku mbili, ukiota kheri siku tatu, ukiota kheri siku nne, basi huenda katika zile siku nne tano, basi mtu anaweza ile kheri ikamtokea ile kheri kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Min al-asli fa in ashkala alayhi sa'ala al-qadhi, yani mtu akiwa ana matatizo ya ndoto yake, yani anaota kitu lakini kitu kile akielewa, basi asala al-qadhi, basi amuulize. Hapa kaitwa qadhi, yule mfasiri wa ndoto anaitwa qadhi ru'ya, yani mfasiri wa muhakam katika ile mambo ya ndoto. Kwa hiyo amtafuti amuulize kwamba mimi niliota jambo kadhaa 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 kadhaa, lakini nimeshindwa kupata ufasiri katika lile jambo, je, naweza kupata hukumu ya lile jambo? Kwa hiyo qadhi al-ahlam, yule mtoa hukumu wa ndoto atamfasiria kwamba ndoto yako ina maana kadhaa wa kadhaa kadhaa. Na ndio maana tunasema siku zote unapoota, tunajua wewe labda uko katika nchi mbalimbali, upo Ulaya, upo katika nchi za Asia, upo katika nchi za Arabuni, lakini unapata ndoto hizi.
Na hujajua nani wa kumwambia ile ndoto yako ili akupe bishara kama kuna kheri, kama kuna shari, kwa muomba Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Bwana Mtume kwamba je, ufanye kitu gani katika ile ndoto. Basi hapo unaweza kupata mambo mengi sana katika channel yetu, na ukatutafuta kwa namba zetu za simu biidhnillahi tabaraka taala, au ukafika mwenyewe ofisini kwetu Vikindu hapa Tanzania, kwa uwezo wa Allah tukakusaidia katika lile ambalo umeliota, na kama kunahitajika basi kwa sababu katika ndoto kuna ubaya, labda kama kuna ubaya labda unahitajika katika maisha yako, basi insha Allah tukakusaidia katika hali ambayo unayo. Leo tunakwenda kuelezea ndoto. Hapo nimekwenda katika mambo tu mbalimbali kuelezea. Leo na tafsiri ndoto ya maji. Yaani nikisema maji nazungumzia maji haya ambayo wewe unayaona, ikiwa maji ya bahari, ikiwa maji ya kunywa, ikiwa maji ya kawaida. Yaani ndoto ya nini? Ndoto ya maji. Yaani mtu kuota labda anaota maji. Tutaangalia maji yanaota kinamna gani. Kuna wanaoota maji ya kunywa, kuna wanaota maji wanakoga, kunao wanaota maji wako baharini, kuna wanaona maji tu labda katika vidimbwi, labda kuna watu wanaona maji katika maeneo tofauti. Kwa hiyo hebu tuangalie ndoto hii ya maji, lakini mimi nitakwenda katika maji ya bahari. Haya maji ya bahari, tuyaache maji ya mferejini, tuyaache maji ya kunywa, tuyaache maji mengine, tunakwenda katika maji ya bahari. Yaani mtu akiota yupo katika maji ya bahari, kuna bishara gani, kuna dalili gani na kuna ufasiri gani katika ndoto ambayo imekwenda kuelezewa kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala lilalamataini lilimami Muhammad ibn Sirin. Na Imamu Muhammad ibn Sirin katika kitabu chake cha Tafsirul Ahlami ameelezea mtu anapoona bahar au ndoto ya bahari au ndoto ya maji ya bahari. Bahari inafahamika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika maumbile yake aliyeumba dunia. Ameumba ardhi, ameumba bahari, ameumba kila kitu, ameumba chochote kile ambacho wewe unachokiona, basi amekiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tutakwenda katika ndoto ya bahari, lakini hii bahari tukumbuke ina vitu vyake. Bahari ina boti, bahari ina wavuvi, bahari ina mikondo, bahari ina mambo mengi. Tutachanganya katika tafsiri ya hizi ndoto ili mradi kila mmoja aweze kujua kwamba kile anachoota katika bahari basi kuna namna gani biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwanza albahar, bahari, yani mtu ambaye anaota sana bahari basi ni sultani muhimmatan qawiyu, kuna uwezekano mkubwa wa mtu huyu kuweza kupata kawiyatan, kuweza kupata cheo kikubwa. Yani mtu ambaye anaota bahari, sizungumzii bahari kwamba labda umekwenda kuolewa au umekwenda labda unaona baharini, unaolewa baharini au unafunga ndoa baharini. Hii itakuwa ndoto ya kishetani ambaye hii mada nyingine, huyu ni jini bahari. Tunazungumzia bahari yenyewe ilivyo. Fi ta'wili sultanihi muhimmatan qawiya, mtu anapoona bahari sana, yani mtu akiona, hata kiongozi akiwa anaona sana bahari, unaweza kuwa kiongozi labda ukawa unaona sana bahari, basi sultaniki muhimmatan qawi, utawala wako utakuwa mzuri mno na utapendeza kabisa, na vile vile Mwenyezi Mungu atakupa nguvu kabisa katika hali ambayo upo katika mamlaka fulani. Kama anna albahru a'dhamu al-anhari, kama bahari ilivyokuwa ina mito mingi. Hii bahari kuna sehemu vile vile imeacha mito, yani bahari hii imeacha mito, si kuna sehemu maalum ambazo mito inapita. Si mada yangu, kwa sababu wanasayansi wenyewe wanajua katika bahari kuna mito kwa hiyo kwa sababu bahari ina mito mingi, kwa hiyo mtu ambaye anaota bahari basi ana sultani, ana nafasi kubwa ya cheo, ana nafasi kubwa ya kufanikiwa katika hali ya maisha, kwa sababu tayari ameota jambo hili la bahari. Lakini almaa, bahari haiwi bahari tu, lakini bahari vile vile ni maji, au bahari vile vile ndo maji. Yadullu ala alilmi wa ala alhayati waladhbi warajaa. Basi yale maji ya bahari ambayo yamo mle yametuama yana maana ala alhayati aladhabi, ala alhayati aladhabi warajai, kwamba yale maisha yake ambayo atakuwa anayo, kwamba anaona yale maji, basi alhayati aladhabia, kwamba kuna adhabu zile ambazo zinaweza zikawapata baadhi ya watu katika utafutaji wao hayatihi maisha. Kwa mfano, mtu anaweza akawa na kikwazo labda katika kutafuta, mtu anaweza akawa na kikwazo labda katika mali, lakini yule ambaye anaota maji au yule ambaye anapenda kuota ndoto za maji, yupo katika maji, aidha anakoga au yupo anavua au labda amesafiri katika maji, waladhbi rajai lianna bihi hayatan kulli shay'i, sababu maji ndio uhai wa kila kitu. Mwenyezi Mungu alisema waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, amejalia katika maji kila kitu kitakuwa hai. Kwa hiyo mtu ambaye anaota maji, anaota bahari, na bahari kuna maji ndani yake, basi mtu huyu atakamilika katika vitu vingi sana. Jiulize wewe mwenyewe, Nitakamilikaje? Na mimi kila siku shekhe naota bahari, kila siku naota bahari. Utakamilika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa mafundisho ya maulama wafasiri wa ndoto ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewapa elimu hii. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, la asqainahum ma'an ghalaka linaftinahum fi. Hiyo ni aya katika suratul Jinni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea maji na vile vile kwamba ndani yake kuna faida kubwa katika masuala ya maji. Maji kuna faida kubwa, ukiangalia maji yana faida kubwa kwa mwanadamu. Hata mwanadamu katika kisayansi kuna jambo kubwa katika maji. Kwa hiyo mtu akiwa kila siku akikaa siku mbili tatu anaota maji, anaota anakoga baharini, anaota labda yupo katika bahari kasafiri na jahazi, basi mtu huyu kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata cheo kabisa, kuna uwezekano mkubwa wa kupata mali, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kupata vitu vingi kabisa katika maisha, sharti tu kwamba ajue anapita katika njia gani kuweza kutimiza malengo yake na kumtafuta yupi ambaye atamtafsiria, kwa sababu ukishatafsiriwa ndoto na maana kuna anza kufanya moja, anza kufanya mbili, au tufanye moja tufanye mbili ili tutimize malengo yako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rubbama dalla ala naqdatin, na vile vile maji ni naqdha. Nikisema naqdha kwamba ni aina fulani ya bishara, lianna Allah ta'ala samaa maa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaita maji, samaa al-maa al-kathira, ameyaita maji katika majina mengi sana ambayo maji ameita maji, ameita vinywaji, vitu vingi kabisa ameita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, li'annahu yaskunu bihi faman shariba ma'a adban safiya, basi mtu akiota usiku anakunywa maji, mtu akiona usiku anakunywa maji, au safiyan min bi'ri, lakini maji yale ikawa maji ya kisima au maji ya kawaida, nini kitamtokea? Wala hum yastaidhu adrahu, kama kuna ajali labda mbele inataka kumjia. Unajua watu wengi wanaota sana, mtu anakunywa glasi ya maji, anaota usiku mtu labda anakunywa juisi, anaota usiku labda mtu anakunywa soda. Wengi tumezoea kwamba labda analishwa uchawi. Hapana, kuna tafsiri nyingine, mtu anaweza anakunywa maji, anakunywa glasi ya soda, lakini ikawa tayari kuna ajali ambayo huenda ikatokea asubuhi au wiki moja au mbele ndani yake. Kwa hiyo yale maji kunywa katika ile ajali, yeye anaweza akatoka katika ile ajali, kwamba watu wakapata ajali, lakini yeye akasalimika kwa uwezo wa Allah. Ndo tafsiri yake kwa mujibu wa mafundisho Ibn Sirin, Mwenyezi Mungu amuiradhi. Fa in kana maridan afaka bihi allatabuhu wa dammat hayatihi, lakini mtu akiwa anakunywa maji katika ndoto, ameota usiku lakini anakunywa maji, lakini akiangalia yeye ni mgonjwa. Kuna wagonjwa ambao usiku huwa wanakunywa maji, anaota mgonjwa yako labda yuko kitandani, labda ana majini, au labda mgonjwa yule labda ana maradhi ya kuparalyze, labda mgonjwa yule labda amekaa katika sehemu ile, labda sehemu ile anaota tu usiku anakula anakunywa maji sana, basi kuna nini ambacho kitatokea katika afati ghalabati hayatihi walam yataajjala wafatihi wa in lam yakun marida tazawaja in kana gharabia. Basi mtu huyo akiona anakunywa maji ndani ya usingizi, labda ni mgonjwa, maanake kuna wagonjwa ambao wanaota ndoto hizi, basi asiwe anawaza kifo. Maanake mtu akishakuwa anakunywa maji usiku, basi wale wagonjwa huwa wanawaza tu kwamba anakunywa maji, lakini mbele labda kitatokea jambo kubwa. Hapana, basi kuna kheri katika mauti yako, kwa sababu yale maradhi yako inaonekana dhahiri kwamba kuna mkono si wa kawaida katika maisha yake, na maana kuna mkono wa kichawi au kuna mkono wa kijini, kwa sababu yule anayekulisha maji basi tayari anachangia baadhi ya matatizo ambayo wewe unayapata katika maisha. Kwa hiyo mtu anapoona mgonjwa wake anamuuliza, wewe usiku nini? Anasema mimi kuna mtu anakuja ananilisha maji, kama kuna maji maalum, labda ananilisha maji mekundu au ananilisha damu au ananilisha kitu maalum. Kwa hiyo huyu anachangia kwamba yule mgonjwa aweze kupata madhara na kuweza kuingia katika hali ambayo maradhi yanazidi. Na hili ndio jambo ambalo tunasema ndoto hii ni ndoto moja katika ndoto mbaya kabisa, kuota mtu labda mgonjwa wako kwamba analishwa mithili ya maji, na maji yanaweza kuwa maji ya maiti, akalishwa maji labda machafu, maji ya sehemu za haja kubwa, akalishwa maji ile mradi kuna viglasi maalum au kuna vitu maalum mgonjwa wako anaweza akapewa kwa njia ya ndoto. Basi ukiona hivi mgonjwa wako anapewa maji haya, basi kwa njia ile basi ya ndoto, basi lazima ujue jinsi gani unaweza kumsaidia haraka ili mradi isije kampata balaa. Walam yataabal akhiran fa in kana maridha, kama alivyosema akiwa mgonjwa. Wa in lam yakun maridha, ikiwa si mgonjwa, yani ikiwa wewe mwenyewe tu umeota usiku labda unakunywa sana maji. Yani kuna watu wanaota usiku wanakula sana glasi, sizungumzii bia. Kuna watu wanaota usiku wanakunywa sana bia.
Hili ni jambo lingine nitakuja kuelezea, kunywa bia ndani ya ndoto, tafsiri yake nitakuja kuelezea. Lakini anakunywa sana maji, basi tazawaja in kana azba, basi mtu akiona anakunywa sana maji usiku, anawezekana mkubwa kabisa ikiwa hajaoa, basi akaweza kupata ndoa. Yani kama mwanamke akiota anakunywa glasi ya maji usiku sana katika ndoto, basi anaweza akaolewa, na kama mwanamume vile vile, basi anaweza kupata ndoa, yani anaweza akaoa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Litanfidu bisharabahu, kwa sababu kile chakula ambacho anachokula yale maji, wanudhuru lmaa min a'la ila dhukurahu, maji yale anayokunywa yanakwenda kuingia katika mwili kuweza kusafisha na kumwekea sawa katika kile ambacho alichokuwa anakiota, kwa sababu kama tulivyosema maji ndio kila kitu katika mwili. Kwa hiyo anakwenda kuweka sawa ile maji. Wa in kana mutazawijan, ikiwa mtu alishaolewa, walam yakahu ahlahu fi lailatin ijtimaiha maa walalatiha, ikiwa mtu yule hawezi kufanya tendo la jimai na mumewe, lakini usiku anaota anakunywa analishwa vitu, lakini hawezi kufanya lile tendo la jimai na mumewe, basi fahadha, basi mtu huyu allamahu ithalian bililmi taliba nala dunia, basi mtu huyu ina maana kuna vitu ambavyo vimetengenezwa katika mazingira, mfano labda ya kichawi, vimekuja kumsababishia kwamba asilete tendo la ndoa lile, asiweze kulipata sawa, sababu ya kile kinywaji ambacho alichokuwa anapewa katika usingizi, na hichi kinywaji kinakuwa ni mfano wa maji. Wa in lam yakun nala ilman kana salihan lilalami taliba, lakini mtu mwingine ikiwa hana maradhi, hana ugonjwa, hana matatizo labda ya uzazi, lakini usiku anaota anakunywa maji tu, anakunywa maji mwenye glasi yake moja alafu analala, basi huyo salihan wal ilmi taliba, mtu huyo anaweza kuwa mtu bora, lakini akapata elimu. Kama ni mtoto basi akiwa anaota anakunywa maji labda anaweza kuwa ni mtu ambaye ufahamu wake unazidi. Kama mtu labda hana tatizo lolote, basi ikawa elimu yake inaongezeka katika hali mbalimbali. Wa in kana almaa qadr, lakini mtu anaweza akapewa maji kidogo, sio glasi nzima, qadr, yani maji kidogo tu akanywa katika usingizi wake. Au mara mutaiba fa innahu yamrid, yale maji yakawa kidogo, lakini maji yale hayajatimia katika glasi, basi ajue tamrid, anaweza akapata maradhi. Yani ukiota katika usingizi wako umekunywa maji, lakini maji yale ni kidogo, sio maji mengi, maji kidogo, sio maji mengi, yani ile kiu yako haijakata, tunaita kiu sisi kwa lugha yetu ya Kiswahili ya Kizanzibari tunaita kiu. Yani ile kiu haijakata, yani umekunywa maji au umepewa maji labda umekunywa basi hujatosheka, manake bado ile hamu ya maji, na afu mtu anakupokonya katika ule usingizi, wacha bana wewe, usitayari, mpe mwenzako mwingine. Yani ile kiu haijakata katika ile namna ya kunywa yale maji, basi ujue basi tamridhu, unaweza ukapata maradhi, kwa sababu ujue pale kunyang'anywa ile glasi ya maji katika ndoto, ina maana kuna tatizo kwamba kuna watu wanakunyang'anya we baadhi ya riksi zako, kuna watu wanakufungia we baadhi ya riksi zako, kuna wachawi wanakunyang'anya kile kikombe cha maji, kinakuonyesha kwamba wewe unapata riksi nusu nusu au unapata riksi hivi, kuna tatizo hili, una maana unaonyeshwa, lakini yamridh, lakini vile vile ni ugonjwa ambao unaweza ukakupata katika hali mbalimbali. Wanaokunywa maji nusu glasi waangalie tafsiri ya ndoto biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu hivyo atakuwa na mri. Au yafsadahu kasabahu, au atafisidiwa. Kufisidiwa maana yake kwamba zile mali zake alizozichuma anaweza akapata mtihani. Kuna mtu mwingine akasema bwana, hii nyumba yangu tuliandikishiana, labda basi, yani vitu vyote vinafisidika, anachukuliwa vitu vyote, anabakia habaan mansura, anabakia peke yake, kwa sababu ile gilasi haikutimia, zile mali zake amezipata, lakini kumbe kuna uadui uliokuwa unafanyika, alikuwa haujui. Kwa hiyo anapewa ile glasi nusu kidogo tu maji anywe, na inamuonesha bishara njema. Wallahi alazim, hizi ni bishara ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa watu wakubwa maulama warathatul anbiya waweze kuweza kutafsiri katika ulimwengu kwa ujumla. Na watu kasema sisi tupo Tanzania tunapatikana. Kwa hiyo mtu ambaye ana shida ameota ndoto hizi, wallahi ufasiri wetu ni mkubwa sasa hivi, na dunia kwa ujumla inatutegemea katika ufasiri wa ndoto duniani kabisa. Sasa hivi inatutegemea. Mimi niko Tanzania na wengine kama wapo, lakini inshallah kwa sisi ambao tumepata nafasi hii ambayo kufungua channel hii, lazima ujue maji unapoota ndoto ya maji au ndoto ya bahari, tafsiri zake ni hizi kwa mujibu wa mafundisho ya wanachuoni. Lakini vile vile likulli insani ala qadar, kila mwanadamu amekadiriwa na Allah, amekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wama yaliqu bihi, na kile anachokitafuta au kile Mungu alichompangia, sawa sawa eh? Wa bil makan alladhi sharaba minhu, ikiwa mtu ataota anakunywa maji katika maeneo fulani, kwa mfano labda unaota unakunywa maji labda Uingereza, unakunywa maji labda Kenya, Unakunywa, unaota usiku unakunywa maji uko Zanzibar, unaota usiku labda unakunywa maji uko Tabora, unaota usiku unakunywa maji labda uko Mwanza, unaota usiku unakunywa maji labda uko Marekani, uko Holland, uko nchi yote duniani. Anasema shehe kwamba wal inai alladhi kana fi, angalia ile glasi yako iko namna gani. Yani kuna glasi hizo katika ndoto zinakuja zina, yani mpaka hey, subhanallah, katika ufasiri wa ndoto mpaka glasi zina, yani zina namna ya ile glasi ina namna gani. Wal ina, angalia ile glasi ikoje, yani glasi zina mweko wake, yani ile kukunywa kuna kukamata hivi, kuna ukamata hivi, kuna ukamata, yani kuna glasi ina miono yake ndani ya ndoto. Hebu angalia watu walivyokuwa na elimu pana kabisa za kuweza kutafsiri ndoto, mpaka ile glasi inakuwa ina ukamataji wake katika ndoto na ina tafsiri yake. Kwa hiyo ukinywa maji hivi kuna namna yake, ukinywa maji hivi kuna taadhim za kunywa maji katika ile ndoto. Wa amma man hamila fi ma'i wa ai fa in kana faqiran afada mala, lakini mtu atakayebeba gilasi ya maji kwa kutumia moja kwa moja, yani hajaiweka hapa, yani kachukua glasi ya maji kaibeba moja kwa moja, basi mtu kama huyu katika ndoto anasema shekhe, fa in kana faqiran, ikiwa ni fakiri kabisa, afada mala, basi mtu huyu ataweza kupata mali. Allahu akbar. Tuangalie tafsiri hizi. Kuna watu usingizini mwao wanapiga glasi, lakini moja kwa moja hiyo hairudi, yani moja kwa basi mtu huyu kama mimi nimekunywa maji, lakini nimekunywa maji moja kwa moja, ina maana wewe utakuwa huna kizuizi katika ufuatiliaji wako wa maisha, kwa sababu ile glasi imekuja moja kwa moja, kwamba kile unachokikamata basi utakipata one way, moja kwa moja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo glasi ile itakuwa imekwenda moja kwa moja. Wa in kana asbiyan tazawaja, ikiwa mtu yule amekwenda ameibeba ile glasi, kwamba ameibeba lakini akaikamata hapa, anataka kunywa ile glasi, lakini ikawa kama inampeleka peleka kwamba haitulii ile glasi, kila akitaka kunywa na kiu, lakini anataka kunywa ile glasi ya maji basi, lakini anapelekwa katika njia mbalimbali, basi ajue kwamba hapa kuna tatizo ambalo kuna utafutaji wake, una mtihani. Haya maji yanampa bishara kabisa katika ndoto biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini vile vile wa amma jadhrani almaa fi albuyuti wa dukhuli ila dari fala khaira fihi, ama mtu anaweza akaota ndani ya usingizi kuna maji yameingia nyumbani kwake. Yani wewe una nyumba lakini nyumba imepata mafuriko. Nyumba yako maji yameingia mpaka ndani, imenyesha mvua, maji yamejaa, yani yale maji yameingia katika nyumba yamejaa. Fa in kana dhalika amman fi nnasi dakhalta alayhim fitna, basi ajue katika huo mtaa au katika hayo maeneo ambayo nyumba yake imeingia maji, kaota maji yamejaa, basi kuna fitna kubwa mtaani hapo. Hapo kuna fitna kubwa, aidha ya kishetani au fitna ya kuonewa husda, fitna ya choyo, fitna ya mtihani. Kwa hiyo ukiona wewe kila siku unaota nyumba yako inajaa maji au chumba chako kinajaa maji au mafuriko, wewe tu ndo unaota ndani ya usingizini maji yamejaa, basi katika eneo ambalo unalokaa kuna fitna, na fitna ina namna nyingi. Kuna kuhusudiwa, kuna kufanyiwa ubaya, kuna watu hawataki wewe mtaani ukae, wanataka kukuondoa katika mtaa ule. Kwa hiyo unaletewa bishara maalum, bishara ile ambayo itakupa kuweza kujua kwamba nadhrul aini, kwamba hichi nilichokiota maji haya tena maji, wakati mwingine maji yanakuvamia mpaka wewe mwenyewe unajua, na wewe mwenyewe umebebwa na yale maji katika ile nyumba. Subhanallah, basi ujue kuna fitna kubwa ambayo inakupata katika hali yako ya maisha. Kwa hiyo lazima muombe Allah subhanahu wa ta'ala katika njia mbalimbali ili kumwelekea Rabbal Arshil Izza akujalie khairi. Dukhulu ila dari, yameingia hayo maji katika nyumba. Fa in kana dhalika amman fi darati alayhi fitna, kama nilivyosema kuna fitna ambayo inakuja, au ma'zamin au sabili au asqami au ta'ina, basi au azami, au watu wameazimia katika mtaa ule, wameazimia kwamba lazima uhame, lakini labda walijikusanya kikundi fulani. Kuna watu wanaota labda wako Ulaya, wako wapi, wanaota, anaota maji, anaota ipo katika mto, labda maji yanagharikika, bahari inagharikika, na yeye anakwenda na vitu vyake na nyumba yake na watoto wake, anaangamia. Basi ajue kuna watu wanamtakia fitna ili arudi katika hiyo nchi, labda ana mafanikio arudi, labda katika maeneo na mafanikio arudi. Kwa hiyo anapigwa huyu mtu huyo, lazima tumfanyie dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma na wa in kana fi dari ma'sumatin, lakini ikiwa maji yamekuja katika nyumba ambayo ma'sumatun nadhara fi amraha, kwamba labda masumatun, labda jengo kubwa ambalo labda jengo lile linatambulikana, labda jengo lile maalum, labda kwa shughuli fulani, labda jengo lile labda la braku, jengo lile labda la komiti fulani, basi ikawa maji yanakuja katika namna ile. Anasema fa in kana fiha maridhun mata fasakha an-nasa ilayhim min na'ami fi albaqai wadhumu'i, basi mtu huyo anaweza akawa ni mtu wa kulialia. Yani wewe ukiona labda jengo fulani, kuna watu wanaota, wanaona majengo yale majengo yanakumbwa na maji. Yani mtu anaweza kaota usingizini ghorofa 200, lakini lile ghorofa 200 lile Linadondoka, anaona ndani ya ndoto kwamba linachukuliwa na maji, na kusudia leo tunazungumza maji tu, linachukuliwa na maji. Basi anasema shekhe kwamba katika dalili hii basi anasema fiha maradh, kuna maradhi yatakuja katika mji ule, au mata, au kuna vifo. Fasaa nnasa ilayhim fi ni'mati bilbaqai, watu wake ambao wanaishi katika maeneo ya jumba lile lililoanguka watakuwa ni watu wa huzuni na watu wenye kilio. Kwa hiyo watu ambao labda wanalialia kwa sababu kuna mitihani, basi mtu akiota jumba refu labda, na hasa kule Ulaya, mtu anaweza kaota majumba yale yanabebwa na maji, anaota labda usingizini, lakini akawa hajui tafsiri mbalimbali, basi ajue kwamba katika mji ule kutatokea mtihani kabisa, kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume na maulama kwamba hizi ni tafsiri mbalimbali kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika insalat fi lbaiti mujarriba, lakini ikiwa maji yanaingia katika mlango kupitia mlango unaojulikana kwa mlango, ikiwa mlango wa nyuma au mlango wa mbele, au infajarat fihi uyuni, au mtu anayaona kwa macho maji yale yanakuja. Unajua, unaweza kuota usingizini ndoto ya maji, ukaona maji yanakuja yale yako mbali, lakini yanakuja sasa kuja kukuvamieni kama gharika fulani, lakini na wewe upo usingizini unaona gharika inakuja, kwa ukakimbia na wewe. Watu wakakimbia ule mtaani, maji yanakuja, jamani, tunaangamia kama kiama vile. La uqsim bi yawmil qiyama wala uqsim bi nafsi lawama fa idha barika albasar wa khasafa alqamar wa jumia ash-shamsu wal qamar, yani inakujia ile kiyama tayari. Maji yamekuja kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, maji idha shamsu kuwirat wa idha albiharu fujirat, yani bahari unaona kama kiyama kimekuja. Basi asema ala mauti almaridhi, basi ukiota hivyo, basi kama mna mgonjwa au mna mtu anaumwa, basi anaweza akafariki. Ukiota hivyo gharika, kama kuna mauti anakuja, au indahu thimaa almusaffir, au msafiri yule ambaye anasafiri. Kwa mfano labda ndugu yako anataka kupanda ndege leo, na ukaota wewe usiku maji yamekuja yameita gharika, mwambie a a, safari hebu itulie kwanza, nimeota bishara kubwa, acha nimtafute shekhe. Kwa inshallah biidhnillah tabaraka taala, hii ndoto ya maji ni kubwa na inafasiri pana kabisa kwa yule atakayeota. Kwa wewe ambaye unaota maji, unaota bahari, unaota unakunywa glasi ya maji, unaota unakunywa bia, maana kuna watu wanaota wanakunywa bia, bia ni haramu. Lakini je, ukiota unakunywa bia, madhara yake ni kitu gani na mitihani yake ni kitu gani katika Uislamu? Bia ni haramu, lakini je, nakueleza tu kwamba bia ni kitu cha maji. Sasa yale maji inakuwa vipi? Kwa uwezo wa Allah lazima tutafute biidhnillah tabaraka, tupe tafsiri ya ndoto kubwa sana. Na wale ambao wenye shida mbalimbali, wenye mitihani mbalimbali, wanaweza kuja ofisini kwetu Vikindu hapa, tukawafanyia dua, tukawafanyia visomo kwa uwezo wa Allah. Na wewe ambaye upo nje ya nchi, uko maeneo mbalimbali, uko katika nchi mbalimbali, kwa uwezo wa Allah, basi una matatizo yako na mtihani wako, basi usisite kutafuta kwa namba zetu hizi zinapita. Au mwenye ndoto sasa hivi ni wakati wako kutuma ndoto yako. Wewe ambaye labda una ndoto yako sasa hivi unaota na unasikia channel yetu ya Nuru Cinema na umefungua umeona ukasema haya iliyoeleza mimi naota, basi tuma message kupitia namba zetu za simu hivi, na message itajibiwa hapo hapo muda huo huo, message itajibiwa kwa uwezo wa Allah, na tutakusaidia nini tufanye katika kile ambacho umekiota. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.